Nimekutana naye jana, ilikuwa mida saa 2. Walikuwa wawili. Nilivyokutana nao nikasalimiana nao. Baada ya hapo mimi nikageuka kuangalia wanaingia ndani mwangu au wapi. Nikakuta wanakatisha wanaingia kwenye nyumba ya Jafari Mdoka. Baada hapo sikuendelea kufuatilia. Yule kijana yule mwingine mbali na huyo aliyefariki, nimeonana naye, nimemuuliza, "We kijana, si wewe ndio tumekutana jana?" Akasema ndio mama, ni mimi ndiye ambaye tumekutana mida saa 2. Nikamwambia kwa hiyo yeye alitoka saa ngapi? Akasema hakuangalia muda, ila alitoka, mimi aliniacha naangalia TV. Nilipata hofu kwa sababu zile sura kwangu zilikuwa ni ngeni. Endapo huyu kijana huyu ambaye alikuwa naye jana na huyu marehemu anadai kwamba wanakaribia kufunga mwezi wakati wanakaa hapo ndani. Lakini nilishtuka kwa sababu mimi sijajua kwamba wanakaa ile nyumba, sijawahi waona. Yani jana ilikuwa ni mara ya kwanza.
Jana nakumbuka saa 2 na saa 2:30 ndio nimekutana naye hapa, tukasalimiana tu, lakini hatukuweza kuongea chochote kwa sababu nilikuwa niko busy na pika zangu na yeye ndo yuko busy na pika zake. Kwa hiyo ndo tukawa tumeachana. Kwa hivyo basi leo hii ndo nikawa napigiwa tena simu, naambiwa tu kwamba bana kuna ndugu anasema amekufa, nenda huko, wakati nilikuwa najiandaa kwenda kazini. Ndio hivyo nasema nifike nimwangalie ni nani, ndo ananiambia ni Joti.
Wala sio leo tu, mwaka juzi, mwaka jana tumekuta katoto kachanga humo. Mwaka juzi tena tumekuta mtu amekufa. Kwa kweli matukio yanaleta picha mbaya kwa sisi ambaye tuko jirani. Kwa sababu yani mtu anaweza kutengenezea mazingira mbali alafu akaja kurusha humo. Maana sasa tungekuwa tunajua kusema hivi hapa ni sisi labda pengine wamefanya hivyo, purukushani zote tungekuwa tunazisikia, lakini hatujasikia. Sisi tuko barabarani kabisa, tunashangaa asubuhi watu wawili wamesimama hapo, wanaanza kushangaa kuna nini, kuna nini, kuna nini. Tunauliza, wanasema kuna mtu amekufa humo. Amekufa humo yeye. Ha, ndio tukasogea pale tukaangalia, tukajua nani nani. Watu kwa kweli wengine wakamtambua waliotoka huko vilabuni huko, wakamtambua wakasema huyu ni fulani tulikuwa naye jana.
Na matukio ya namna hii japo si mengi, lakini yamekuwa ni machache na yanatokea mara chache sana na yanakuwa na sababu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana wito wetu tunaenda kuanza kwamba wananchi wenyewe kwa sisi tuwe walinzi baina ya wenzetu. Lakini pia ukiangalia eneo ambalo tukio limeweza kutokea ni eneo la daraja, kwa hiyo kuna uwezekano labda marehemu aliweza kuteleza na kuweza kutumbukia hapo. Kwa hiyo kikubwa ni wananchi wa mtaa huu na wengine wa jiji la Mbeya waendelee kuwa makini kwenye maeneo mbalimbali, hasa yanayoonyesha yanakuwa hatarishi, basi wanavyokuwa wanapita waweze kuchukua tahadhari. Na ukizingatia saizi mvua kubwa zinaendelea kunyesha, kwa hiyo wakiwa wanapita basi waweze kuwa na tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba maafa kama hayawezi kutokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.